Tutakuwa mwezi wa 11 tutakuwa na kongamano kubwa sana la wanaume hapa Mwanza. Tutaleta tarehe kwenye hiyo hiyo huduma yetu tunaofanya na watu wengine. Tutakuwa na kongamano kubwa la wanaume. Kongamano lile linaitwa Chakula cha Uzima. Wanaume wanapaswa kulishwa vyakula. Na kwenye kongamano hilo Pastor Beni atakuwa ni mmoja wa wanenaji matata kwenye kongamano. Makofi mengi. Na wanenaji wengine. Tunategemea kuwa na Pastor Nkone kutoka Dar es Salaam na wanenaji wengine tutaleta. Nimewaibia tu siri ili muombee kongamano hili, lakini ni wanaume tu, wanawake hapana.
Ushawahi kukuta wanaume wanafunguka? Sasa jaribu au thubutu kuja hiyo siku. Mimi ni mmoja ya matokeo ya siku hizo ninayesimama hapa na kuzungumza. Kwa hiyo wanaume tutafundishwa, labda tu nikumegee topic mwanaume na kazi, na kuna topic nyingine inaitwa mwanaume na Mungu. Unajua mara nyingi sana hata dini wakati mwingine zinatufundisha mwanaume ali, mwanaume analia. Kwa hiyo wakati huo tutapata wasaa wa kujifunza na kutafsiri wanaume hasa ni nini. Sababu unajua kuna kuwa wa kiume na kuna kuwa mwanaume. Tumezoea kusikia kuna siku za wanawake, wanawake wanaitwa sana, wanakutana sana kwenye vikoba, kwenye nini, lakini huwezi kukutana na mwanaume anaenda kwenye vikoba. Kwa hiyo tukasema hebu tuje na hii mpango mkakati wa kukutanisha wanaume, na mara zote unafahamu kikao cha wanaume mambo lazima yatokee. Kwa hiyo hebu wewe mwanaume jiandae. Najua kuna vitu vitakuja kutokea na kuna topic kabambe na motomoto ambazo tumeziandaa kwa ajili ya hiyo siku. Karibu sana wewe mwanaume.